Bwana asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas, lakini tunasikika ulimwenguni kote kwa watu wote wanaotumia lugha ya Kiswahili. Karibuni sana. Kipindi cha Bible Study kila siku kinakuwa siku ya Alhamis, kila Alhamis ya wiki kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakutana kwa muda wa dakika 90 kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Leo tunapata kibali kingine tena cha kufundishwa kipindi kipya, walimu wapya, na kwa kweli kipindi cha leo dawati letu la Umoja Bible Study huwa tunapenda kujua mwezi wa pili kama ni mwezi wa mahusiano, mahusiano mazuri. Kwa hiyo kipindi chetu cha leo kina kichwa cha habari kinachosema kuimarisha mahusiano mazuri. Kuimarisha mahusiano mazuri. Na kipindi chetu kitafundishwa na walimu wetu si wengine bali counselors wetu tumekuwa tukiwatumia muda mrefu, Minister Janet na Pastor Anderson Kashaa. Lakini kabla sijaendelea, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na vile vile aweze kutupa mtiririko wetu wa vipindi vyetu vya Bible Study kwa mwezi huu wa pili. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Prisca kwa ukaribisho, na nichukue nafasi hiyo kukaribisha wengine wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi hiki cha Bible Study kinacholetwa kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu yakiwa pale Dallas, United States, lakini kanisa lipo pale ulipo kwa sababu tupo online. Kama mlivyoweza kusikia, basi hii itakuwa ni sehemu ya kwanza ya mtiririko wa vipindi hizi vinavyokuja katika mwezi huu wa pili, na kama basi hautapata nafasi ya kuwa na sisi live siku hii ya leo, kikalenda inasomeka kuwa ni Februari ya pili, tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu 2023. Kipindi hiki kitakuwa kiko live, lakini utapata nafasi ya kwenda kusikiza recording katika utaratibu wetu ule wa makundi yetu ya kanisa, lakini vile vile katika utaratibu ambao utatangaziwa siku chache zijazo. Kipindi ni kuimarisha mahusiano mazuri, hiyo ndo title, na sehemu ya kwanza itakuwa ni leo hii ambayo itakuwa ni swala zima la ndoa. Wiki ijayo Mungu akijalia, tutakuwa katika sehemu ya pili. Topic ama subtitle itakuwa ni watoto katika somo hilo la kuimarisha mahusiano mazuri, na wiki ya tatu ama part 3 itakuwa ni kuimarisha mahusiano mazuri. Safari hii itakuwa ni kifamilia, na kama ni mwana umoja mzuri unafahamu kwamba kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi tofauti, dakika 90 mwanzo mpaka mwisho, kwa kupata maswali ya topic tofauti tofauti za Kikristo. Naam, kwa kipindi hiki basi tutakapoanza, nitakaribisha walimu wote wawili. Mmoja wao atafungua kipindi kwa sala ya jioni, lakini kabla hilo, kumbuka basi nafasi yako kuwa shemasi. Tafadhali forward ile flyer uliotumiwa katika kundi lako lile Umoja WhatsApp group, forward kwa watu wengine watatu pote pale walipo duniani kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kipo hewani. Line ziko katika mute kwa hivi sasa. Dakika kama 43 zijazo utapata nafasi ya kuingia katika kipindi cha maswali na majibu kwa wale ambao tupo ndani ya kipindi. Kama mnavyosikiza basi, kila mwezi wa pili kanisa letu la Umoja Church, hususan katika ministry hii ya Umoja Bible Study, huwa tunakuwa tuna hawa watumishi wawili, mmoja ambaye ni counselor by profession, mwingine ambaye ni mchungaji by training. Kwa hiyo unapata cross section nzuri kabisa ya kuweza kuikana vizuri katika mahusiano yetu ya kimaisha, hususan kifamilia. Basi kupoteza muda, naomba nimkaribishe aidha kuwa mchungaji Anderson Kashaa atatufungulia kipindi kwa sala ya jioni, and tutaingia moja kwa moja katika part 1 ya hii series ya kuimarisha mahusiano mazuri siku ya leo tukiwa tumejikita katika ndoa. Mchungaji Kashaa, karibu sana.
Asante kiongozi wetu Brother Jerry. Tuombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu, na tunaweka wakati huu wakfu mbele zako e Bwana, maana tunajua yale yote ambayo tunahitaji katika wakati huu e Mungu, kupitia kipindi hiki e Mungu mtakatifu, yanatoka kwako. Kila jambo jema linatokea kwako e Mungu wetu, nasi tunajiwakilisha kwako e Mungu mtakatifu, Tukawe vyombo vyako aidha ya kupakulia au kupokea, e Mungu mtakatifu, kwa ajili ya kuendelea kuneemesha mwili wa Kristo. Tunajiweka mikononi mwako e Bwana majeshi. Asante kwa ajili ya wakati huu, na vinywa vyetu vikanene tu yale ambayo yanatokea kwako e Mungu mtakatifu. Ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Tunashukuru sana dawati la Bible Study, asanteni sana kwa wakati huu mzuri. Kwa hiyo tutakuwepo hapa, tutahudumu pamoja. Nitamkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Anderson Kashaa aende akaanze somo letu na tuwe tayari kupokea. Karibu mtumishi.
Amen, amen. Asante sana, nashukuru. Na somo letu moja kwa moja tunakwenda kwenye kichwa hicho ambacho kinasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, kwa ajili ya kuweza kuwepo na kuweza kuhudumu.
Amen.
Labda tu kwa kifupi, kama ambavyo tumeshatambulishwa, lakini pia kwa sisi pia jinsi ambavyo tungependa kujitambulisha zaidi ya kwamba tutakuwa tunafundisha wakati huu, ni vile pia ambavyo tumeweza kuwepo katika maisha ya ndoa, mke wangu na mimi, na tumeendelea kuona vile ambavyo Mungu anafanya kazi humo, na ni kwa neema tu.
Amen. Amen.
Na hata tunapoingia katika somo hili ambalo tunakwenda kuliangalia, ambalo ni kuhusu kuimarisha mahusiano mazuri na hasa kwenye eneo la ndoa kwa siku ya leo, tutakuwa tunaangalia zaidi vile ambavyo neema ya Mungu imesambaa kila mahali na ni mpaka kufikia kwenye eneo la ndoa, kama vile ambavyo tunavyofahamu kwamba kwenye kuokolewa ni kazi ya neema.
Amen. Hallelujah.
Neema ya Mungu imetanda katika kila eneo, si tu katika wakati tulipookolewa, lakini hata pia kwenye eneo la ndoa.
Amen.
Naamini kwamba tutakapokuwa tunaendelea kuangalia kwa nini kwanza, kwa nini tutafute kuimarisha mahusiano mazuri, ni kwa sababu hata sisi kama binadamu katika sehemu zetu mbalimbali, vitengo vyetu mbalimbali, inabidi tuwe na kitu ambacho tunaweza kukiita tathmini ya utendaji au performance review kwa lugha hiyo nyingine. Na lengo la kufanya hivyo ni kuweza kupima na kuweza kuhakiki au kutathmini na kujua kama kuna maendeleo mazuri. Maana kama tunavyofahamu, kila kitu ambacho kimeundwa kimeundwa kwa lengo la kukamilisha kazi fulani. Na pia ndoa imetengenezwa au Mungu ameiunda, ndio taasisi ya kwanza kabisa katika jamii.
Amen.
Mungu ameitengeneza kwa kusudi fulani. Actually, neno la Mungu linatuonyesha kwamba ameitengeneza kwa ajili ya kureflect au ajili ya kuonyesha vile ambavyo Kristo ambavyo analipenda kanisa na anavyolipenda kanisa, vivyo hivyo mume jinsi ambavyo anaweza kumpenda mke wake.
Amen.
Kwa hiyo ni kama kioo cha Mungu hapa duniani. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia kwenye eneo hilo na tukiendelea kuangalia njia mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na muendeleo mzuri, kwamba kila tunapoendelea katika miaka katika ndoa, basi kuna maendeleo, na ili tusiwe tukawa tunajifikiria labda kwenye ndoa tunaendelea mbele, kumbe tunarudi nyuma.
Amen.
Ndiyo sababu ya kufanya examination kila wakati, kila baada ya kipindi fulani, basi mnajiruhusu, mnajipitisha kwenye review au tathmini, na ili kuhakikisha kwamba mnafikia kwenye lengo ambalo mnatafuta kufikia. Na thamani ya ndoa si tu katika wingi wa miaka, lakini pia katika ubora, tunaita quality.
Amen.
Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea kuangalia sehemu hiyo, naomba kwamba tuweze kuzingatia kwamba thamani ya ndoa, kama labda Mungu anapokuwa anaangalia, angalii tu vile ambavyo watu wamekaa miaka mingi labda kwenye ndoa, lakini pia anaangalia ubora au quality ya ndoa yenyewe. Ndio. Kwa hiyo kuna vitu fulani fulani ambavyo tutaviangalia au misingi mbalimbali ambayo ni ya neno la Mungu kwa ujumla ambavyo Mungu ametupatia kwa ajili ya ujenzi au kwa ajili ya ufanikishaji ambapo ili kuweza kufanikisha chochote kile ambacho tunatafuta kufanikisha, lakini pia ambavyo pia inaweza kutumika pia kwenye eneo la ndoa.
Amen.
Na sehemu hizo ambazo mimi nitatangulia kuweza kuziangalia, alafu hatimaye nitarudisha mara moja kwa mke wangu hapa, na itaendelea na zile sehemu nyingine. Kwanza nitaanza kuangalia sehemu ile ya upendo, alafu na sehemu nyingine ambayo nitaweza kuiangalia ni sehemu ya umuhimu wa maombi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndoa inabaki katika hali ya afya.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema huko kwenye Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18, Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ile ambacho ningependa tuone hapa ni kwamba ni kitu gani kinamsukuma mtu Mungu kutafuta kumfanyia Adam msaidizi wa kufanana naye. Ni upendo.
Amen.
Upendo ulihusika katika kumletea Adam msaidizi wa kufanana naye, na vivyo hivyo ni upendo pia ambao ulimsukuma Mungu kutafuta kutuokoa kutoka kwenye dhambi, anguko lilipokuwa limetokea. Kwa hiyo tuone jinsi ambavyo upendo ni wa muhimu hapa, au ni wenye sehemu kubwa sana hapa.
Amen.
Ningependelea tuweze kutofautisha upendo wa wanadamu na upendo wa Mungu. Ni kwa sababu upendo wa wanadamu una limit au una kiwango. Kuna sehemu ambapo hauwezi kupita. Kwa mfano, ninaweza kusema tu kwa kifupi kwamba katika jamii za binadamu kuna kama aina fulani za mahusiano, jinsi ambavyo watu wanaweza kuhusiana generally kama nne hivi.
Amen.
Tunaweza kuanzia mkono wa kushoto, tunaita eneo la vita, ambapo wale ambao wanahusika kila mmoja anatafuta kummaliza mwenzake, tunaita eneo la vita. Lakini pia eneo linalofuatia ukielekea mkono wa kulia inaitwa kwa Kiingereza wanaita competition au mashindano, ambayo ndio hiyo pia iko kwenye biashara. Na kwenye biashara ni kwamba kila mmoja anatafuta ku maximize au kufanya iwe hali ya juu sana interest yake au mafanikio yake au benefit yake. Na unapoendelea tena mkono huu kuelekea mkono wa kulia, kuna eneo ambalo inaitwa pia ushirika au cooperation. Na kwenye cooperation pia unakuta kwamba kuna hali fulani ya kila mmoja kung'ang'ania kufanikisha sehemu yake.
Amen.
Kwa hiyo unakuta kwamba hizo zote tatu zina mapungufu, lakini kuna sehemu ile ambayo iko mwisho kabisa kulia kule, tunaweza kusema na inaitwa upendo wa Mungu, ambayo ni agape.
Amen.
Agape ni upendo wa Mungu ambao unamwezesha si tu Mungu yeye mwenyewe pekee, lakini hata sisi tunapojiruhusu, huu upendo wa Mungu unatuwezesha kuwapenda au kuwapenda si tu wale ambao tunategemea kupata kitu chochote kutoka kwao, lakini hata wale ambao wanakusudia kututesa. Kwa hiyo upendo wa Mungu unatuwezesha hata kuwapenda adui zetu, na neno la Mungu linatuagiza kwenye eneo hilo na kuwaombea. Basi kwenye eneo hilo tunaona jinsi ambavyo Mungu alisukuma na akaweza kumletea Adam msaidizi. Na kwenda tu kwa kifupi kutaja kwamba sehemu nyingine ya kuweza kuangalia ni jinsi ambavyo Mungu aliweza kumletea Adam msaidizi, na tunaona kwamba alipoletewa huyu msaidizi huyu Adam akasema kwamba akajisikia sasa yuko complete, akajisikia sasa ametosheleka. Ni kwa maana nyingine kwamba kabla hajaletewa huyu msaidizi alikuwa kumbe alikuwa amepungukiwa, lakini hakuwa amefahamu. Lakini alipoletewa sasa akawa amejisikia kwamba ametosheleka. Kwa hiyo tunaona upendo wa Mungu kwamba umehusika hapo, na ndio ambao umewezesha yote hayo kuwezekana katika sehemu hiyo ya kwanza. Na upendo huo huo wa Mungu ndio ambao unatuwezesha pia katika ndoa, kama tunavyosoma kwa kati kidogo kwenye Waefeso mlango wa 5 mstari wa 22 pale mpaka wa 24, na sehemu hiyo inatoa kama wajibu wa wanawake katika ndoa, na sitaisoma hiyo, ni Waefeso mlango wa 5 mstari wa 22 hadi wa 24. Na sehemu ile nyingine pia wajibu wa wanaume kwenye ndoa, Waefeso hiyo 5 mstari wa 25 mpaka wa 28 pale inasema, inaelezwa hapo, na pia hasitasoma ila nimeweza kusema kwamba niweze kuitaja hapo tuweze kujua kwamba kila mmojawapo kati ya mke na mume ana jukumu lake ambalo anategemewa na anapokuwa ameingia kwenye ndoa. Na neno la Mungu linawasisitizia wanawake kwamba wawatii waume zao na waume wawapende wake zao.
Sana.
Kwa hiyo huu ni msingi ambao umewekwa hapo, na tuweze kuona kwamba huu hata hii ambayo anaambiwa wanawake wawatii waume zao ni actually ni aina ya upendo ambayo ni tunaweza kuita ni aina ya kujitolea kwa mwingine. Kwa hiyo na pia kwa mwanamume anapojitoa kwa ajili ya kumpenda mke wake, hata kwa kiwango cha kuweza kutoa maisha yake kama itabidi, maana inaweza ikafikia mahali hapo, basi aweze kufanya hivyo.
Hallelujah.
Kwa hiyo zote hizo mbili tunaona kwamba katika kanuni ya awali pia imejengwa katika kanuni hiyo ya upendo, na sitakuwa na muda labda wa kuweza kuangalia in detail katika sehemu hiyo, lakini kile ambacho ningependelea tukishikilie ni msingi wa upendo, na kwamba upendo wa kibinadamu tu peke yake hautatuwezesha kufaulu kuweza kufikia kufanikisha mahusiano mazuri katika ndoa. Katika ndoa tutahitaji tuhakikishe ya kwamba tunatumia nguvu ya upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu hauna limit, hauna kiwango cha mwisho, lakini upendo wa binadamu unaweza kufikia mahali ukachoka na ukasikia ukata tamaa na ukasikia labda kukimbia kwenye ndoa. Lakini kama utakuwa umeapply upendo wa Mungu, basi utakuwa na stamina ya kuendelea kukaa mle na kusonga mbele. Inawezekana kabisa. Hata ukisikia wale wengine ambao wameendelea kukaa ndani ya ndoa kwa muda mrefu tu, ni kwa sababu hiyo, ni kwa sababu ya hiyo neema, kuweza kutumia hiyo neema ya upendo wa Mungu. Amen. Sasa sehemu nyingine ambayo nitaweza kuiangalia kwa kifupi ni umuhimu wa maombi katika kuweza kuimarisha mahusiano katika mazuri katika ndoa. Tunasoma kwenye neno la Mungu pale kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mlango wa 7 mstari wa 5, na kama kuna ambaye atakuwa amepata anaweza kutusomea Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushwa kwamba tuweze kuwa na balance. Kuna mahitaji yale ya mwili ni kweli, na pia kuna mahitaji yale ya rohoni ambayo yanahitajika, mazoezi ya rohoni, ikiwa ni pamoja na kusali na kuomba. Kwa nini tunaomba? Ni kwa sababu tunajua kwamba kuna matokeo ambayo yatapatikana tu kwa njia ya kuomba, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ndoa zetu, kwamba inabidi tuweze kufanya hata kuomba na kufunga kwa ajili ya kufanikisha ndoa zetu, ili ziweze kufanikiwa.
Amen.
Kama vile ambavyo tukiona kuna kitu kigumu fulani ambacho tunahitaji tukamilishe, tunaweza kujiingiza katika kuomba na kufunga. Basi vivyo hivyo tunahitaji kufanya hivyo kwa ajili ya kung'oa milima fulani fulani ambayo imejikita ndani ya ndoa zetu kwa ajili ya kufanikisha.
Amen.
Hiyo ni sehemu mojawapo. Alafu sehemu nyingine ni hapo kwenye Yakobo mlango wa 4 mstari wa kwanza pale na wa pili, lakini naweza nika soma tu ule mstari wa pili. Yakobo mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wa pili pale anasema kwamba mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa kuwa hamuombi.
Maombi.
Kwa kuwa hamuombi. Na hiyo ni ya muhimu kwamba hata kwenye ndoa wakati mwingine umefikiri kwamba labda vitu vilipaswa kuwa vigumu. Hapana, inawezekana kwamba ni kwa sababu hatujaomba.
Amen.
Kwa hiyo kama tukikumbuka kwamba tunahitaji kuomba ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kupata breakthrough, basi na tukajiingiza hapo. Mara nyingi imetokea hivyo tunapokumbuka hivyo na kujiingiza katika kuomba maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuondoa milima au vilima fulani fulani au vizuizi fulani fulani ambavyo vinatuzuia katika ndoa. Basi tunapoendelea ni katika sehemu hiyo tukumbuke kwamba pia kwenye ile kwenye Yohana wa 3 mlango wa kwanza mstari wa pili anasema kwamba nataka ufanikiwe katika mambo yote kama ulivyofanikiwa kwenye mambo ya rohoni, kwamba ni nia ya Mungu kwamba kama vile ambavyo tunavyofanikiwa katika maeneo yote katika maisha yetu, basi anapendelea pia tufanikiwe katika maisha yetu au experience yetu ya maisha ya rohoni. Basi Mungu atutangulie katika eneo hilo. Tunaendelea sasa na sehemu zile mikakati mingine ambayo inahusika katika kuimarisha mahusiano mazuri. Basi ninamkaribisha hapa mtumishi wa Mungu kiwango Janet Kashaa, karibuni.
Amen. Amen, amen. Asante, asante sana Pastor Kashaa, tunakushukuru kwa ajili ya hivyo vipengele vya muhimu mno, muhimu mno ambavyo umevianza vya maombi na upendo. Haleluya. Kwa hiyo tutaendelea katika kipengele kingine ambacho pia kinasaidia kuimarisha mahusiano mazuri katika ndoa ni mawasiliano. Mawasiliano katika ndoa ni ya muhimu mno mno, kwa sababu hayo kwanza, hata tukiangalia tulivyoingia kwenye ndoa, tulianza kwanza kwa kuwasiliana, tulianza kwanza kwa kuongea maneno mazuri, tulianza kwanza kwa kuambiana vitu vizuri. Sijui kama kuna mtu mwingine labda alianza tu kwa mtu anakupigia tu makelele unasema oh okay. Hapana, unaanza maneno mazuri, mawasiliano mazuri ndio yanayojenga mahusiano. Yaani mawasiliano mazuri, maneno mazuri. Tutaenda kusoma Waefeso 4 kuanzia mstari wa 29 mpaka 31. Nitamwomba Pastor Kashaa anisaidie kusoma, au kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akamuwahi Pastor Kashaa, karibu. Waefeso 4 anzia ile mstari wa 21 mpaka 32. Waefeso 4. Haleluya. Okay, karibu Pastor Kashaa utusomee. Naona leo wasomaji hawapo.
Amen. Waefeso 4 mstari kuanzia mstari wa 21.
29, 29 au 31. Au anza tu 31 mpaka 32 pale.
Waefeso 4 kuanzia mstari wa 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Amen. Neno la Mungu linatuambia maneno ya uchungu, neno lolote lisilofaa, maneno ya uchungu pale kwenye 29 anasema neno lolote lisilofaa lisiwepo katika vinywa vyetu. Katika mahusiano ya ndoa, wanandoa tunatakiwa tujifunze kuchunga midomo yetu. Tuongee maneno ya kuencourageana, ndio yanajenga. Ukiona unaongea maneno ambayo hayamuencourage mwenzio, ujue unabomoa. Kama unataka kujenga mahusiano yako ya ndoa yakae vizuri, jifunze kuongea maneno ya kumtia moyo mwenzio. Alafu jifunze kutokuongea vitu vya kutokuwa na uchungu, kutokuwa na kuna mahali mpaka inasema na matusi yasiwemo katikati yenu. Ni ajabu sana katika Wakristo, yani mtu unakuwa kwenye ndoa alafu pia unaongea maneno mpaka na matusi kwa Wakristo. Hapana. Neno la Mungu linatuonya tutumie time ya kuwa pamoja katika mawasiliano. Tunapowasiliana tutafute ni muda gani ambao ni mzuri kama kapo kuwasiliana. Mnapoanza kugombana, hayo sio mawasiliano. Mnapoanza kulumbana, hayo sio mawasiliano. Kwa hiyo mkimjua adui, mkijua adui kwamba anatumia njia za malumbano na kugombana, jifunze kunyamaza. Msiongee maneno wakati mnajua kabisa nimekasirika, kwa sababu once unaongea neno kwa mwenzio huwezi kulifuta. Katika couples, mke na mume, ni kuchunga sana maneno tunayoongea, especially tukiwa tumekasirika, kwa sababu once unaongea huwezi kulirudisha hilo neno. Ni afadhali Mungu akusaidie unyamaze. Ninaongelea mawasiliano, unyamaze, usiongee kitu kama umekasirika. Na kuna wakati nasema kwamba ni vizuri kununua ile mouth wash. Ukiona kama huwezi sana, kama kuna wale waongeaji kama mimi, ukiona huwezi sana, wewe kunywa haya hayo maji ya kuosha mdomoni yale, wewe anywe, kwa sababu huruhusiwi kuyameza yale. Kwa hiyo unayaweka hapo mdomoni, yanakusaidia kunyamaza na bakteria zinakwisha. Ukimaliza mnapigana vita, hata hakuna bakteria mdomoni, umeshapata uponyaji wako. Na wengine pia kama mnaotufahamu ambao tunatumia sana kwa counsel, tunasema ukijisikia, maana kuna wakati mwingine kuna wengine wana hasira kiasi ambacho hawawezi kufanya chochote. Ukiona ni vipi, ondoka, katembee kidogo, nenda katembee kidogo, rudi, ili uwe na maneno mazuri ambayo yatamjenga mwenzio. Communication ni ya muhimu sana. Tuna communicate katika kila jambo, tuna communicate jinsi ya kulea watoto, maisha yenu, business zenu, kila kitu unatakiwa ucommunicate na mwenzio. Kwa tazama pale pastor aliposema kwamba Mungu alivyotuweka, ametuweka kuwa mwili mmoja. Sisi ni mwili mmoja, ametuunganisha. Sasa itakuwa ni ajabu sana kwamba baba ana kitu anafanya kule, mama hajui, mama ana kitu anafanya huku, baba hajui. Kunaleta ile kitu cha kuhisiana vibaya kwamba okay, labda anafanya hivi, labda kuna hivi, lakini kukiwa na uwazi na kukawa kuna yani kuwa wazi, muwazi, kusema ukweli, kueleza vitu vyote, kuweka mezani, kusema kwamba hichi kitu kiko hivi na hivi. Sio kwamba tunaomba kibali, maana kuna wengine pia wanaogopa, oh, nikifanya hivi labda ni mpaka akubali au ni sometimes ndio, lakini ni vizuri kucommunicate, mtu ajue kwamba kuna kitu kama hicho. Hata kama kikitokea akakisikia, anajua kwamba hapana, mwenzangu alishanielewesha, hata kama sikulikubali, lakini lipo. Kwa hiyo communication ni ya muhimu mno. Kununa ni dhambi. Biblia inatuambia kwamba kusikuche, Kusikuche, tukasirike, lakini jua lisikuche. Kwa hiyo kama umo humu ndani unanuna mwezi, wiki, tubu, kwa sababu hiyo sio ya Mungu. Mungu ametuambia kabisa, tukiona tumekasirika tuhakikishe tumetengeneza kabla hujalala, tengeneza, tengeneza. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nitaenda kuongea hapo, maana na muda nao karibu nataka kunipiga. Katika mawasiliano tuna hivi vitu vinaitwa simu. Tuna simu hizi, kuna mitandao imejaa humo ndani, sijui kuna kitu gani. Jamani, kapo mnaonisikiliza hapa, tumieni hizo simu hata kuwasiliana. Hivi hiyo simu ni lini ulimtextia mke wako hata ukamwambia tu kitu kizuri, ukamtextia tu hata ukasema hey honey, hata leo nimekukumbuka, au I love you, au kuna nini? Kuna siku umetext hiyo? Tutextiane jamani, tuambiane maneno mazuri. Kama umepata kamstari kazuri kamekubariki, mwambie mke wangu, mimi jamani nimepata kamstari, naomba na mimi nikutumie nikueleze. Tupigiane simu, kwa sababu wakati mwingine watu wengi mnakaa mnasema time, hatuna time, hatuna time, lakini time ulionayo kwenye mtandao, oh my Lord, yaani ni kila kitu kinachojulikana kwenye dunia, kwenye WhatsApp, magrupu 10 na ngapi yote unaingia, lakini muda na mke wako, muda na mme wako, muda na wanao huna. Hapo kwa kweli ni pa kuangalia, kwa sababu hivyo vitu ni vizuri kwenye communication, kama tutavitumia vizuri vitatufaa, lakini kama tutatumia vibaya vitatuondoa. Maana kuna wengine mpaka mnaingia na simu kitandani. Mimi na mume wangu at least tumeshakubaliana simu haziruhusiwi bedroom. Bedroom pale ni pa kulala na kucommunicate na kulala, simu haziruhusiwi. Hakuna kitu chochote cha emergency ambacho kitatufanya sisi tukose kulala, kuingiza hizo simu zikae. Mtu mwingine anakaa kwenye kompyuta, mwingine simu, mwingine nini, mpaka siku imekwisha hamjaongea. Mwingine mmetoka kazini, umeingia, unamkuta mwenzako kwenye magrupu, kwenye simu, hakuna hata kusalimiana, hey haujambo, hata umwangalie usoni, uko tu busy na magrupu, uko busy na dunia inafanya nini. Sasa dunia inakufanya wewe mwenyewe uvunje vya kwako, alafu unaangalia vya wengine. No, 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 no. Mungu atusaidie tutumie wakati vizuri. Tuko nyakati ambazo si nyakati nzuri. Adui yuko kazini mno, na kama kuna kitu ambacho shetani anakitafuta sasa hivi ni kufanya ndoa za Wakristo ziwe hazina amani. Kwa hiyo ni sisi Wakristo tufanye kazi. Tufanye kazi kama Pastor Kashaa aliposema, tuombe, tuwasiliane vizuri, tuongee maneno mazuri, midomo yetu iseme maneno yaliyo mazuri ya kumjenga mwenzio, sio maneno ya kumbomoa. Unataka mwenzio apungue, acha kumuita unakula kama nguruwe, atapunguaje? You know, unaongea maneno magumu ambayo hata mtu akilipata tu anatamani sasa aendelee kuwa nguruwe, alafu ni mke wako au mume wako unamuita nguruwe. Sasa kama na wewe mwenyewe sasa sijui wewe utakuwa ni kitu gani kama mwenzio ni nguruwe. Lakini kuna watu wanaitana majina ya ajabu sana. I hope katika wote mnaotusikiliza hampo, lakini kwa kweli ni kulinda vinywa vyetu, kwa sababu once unaongea kitu kinakaa na huyo mtu forever. Utakitafuta kazi ya kufuta kwa damu ya Yesu, kwa sababu lazima ukifute. Sasa kwa nini upate shida yote hiyo? Tulinde midomo yetu jambo, kwa sababu mawasiliano mazuri always yanajenga mahusiano, always, na mawasiliano mabaya always yanavunja, always yanavunja. Kwa hiyo be careful. Alafu kitu kingine ambacho tutakachoenda ni kusameheana. Tunatakiwa tusameheane. Ukisoma Waefeso 4:32 anasema muwe wafadhili na kuhurumiana na mkisameheana, mfadhiliane. Mungu ametuweka pamoja kwa reason. Kitu kinachotuunganisha ni upendo. Kitu kinachotusaidia kusimama ni maombi. Kitu kinachotusaidia kuendelea ni mawasiliano. Kitu kinachotufanya sisi tusipate mahali popote pa kumpa adui nafasi ni kusameheana. Maana ukishamsamehe mwenzio, adui hapati mahali popote pale pa kupenyeza, aseme okay, wewe ulinifanyia hivi na hivi na hivi. Unachukua muda wako, kama nilivyosema kwamba jua lisikuche, hakikisha umesamehe. Alafu kusamehe sio kwamba unampa privilege yule mtu ambaye amekukosea, unaona kama nikimsamehe huyu mtu ni kama vile nampa kichwa. Hapana, kusamehe unasamehe kwa ajili yako wewe, kwa sababu unapomsamehe wewe unakuwa una amani, unapiga usingizi wako mzuri, si ndio Pastor Kashaa? Lakini usipomsamehe wewe ndio unayeteseka, Lakini kusamehe ni kwa muhimu mno mno kwenye ndoa, maana kwa kweli hapa na pale kuna hiki na kile, tukisema tuvitaje tutamaliza hata masaa yote mpaka yataisha. Lakini wewe unajua Na kama jinsi ambavyo Pastor Kashaa alivyosema, kila ndoa ina neema yake. Ndoa yangu mimi na Kashaa tuna neema yetu. Tukisema hii neema yetu tukufundishe, tuwafundisheni nyinyi, haita click. Wewe na mme wako mna neema yenu, mna ya kwenu, na kila ndoa ina challenge. Msituangalie hapa watu wana ndoa, mko hapa mnasema oh, jamani hawa ndio hivi na hivi. No, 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 no. Pastor Kashaa amesema ni maombi, amesema ni upendo, na upendo ni uchaguzi. Unachagua kwamba mimi hata kama huyu na mtu ananiendesha kama gari bovu huyu, nimeamua tu nitalipenda hivyo hivyo na alipenda hivyo hivyo. Na ukiendelea kupenda na kukiri upendo na kusamehe, I'm telling you, na maombi, hapana, hiyo hayo mahusiano yatakuwa ni mazuri na ndoa yako itakuwa ni ya furaha kabisa, kwa sababu Mungu kusudi lake la ndoa tuishi kwa furaha, tukae kwa amani, sio uwanja wa mapambano, sio uwanja wa malumbano. No, hiyo haiwezekaniki kabisa. Tusameheane. Kitu kingine pia ambacho kitatusaidia sana kuimarisha mahusiano yetu, kuaminiana. You know, kuaminiana. Unaona jinsi ambavyo huu mtiririko umekuja hivi, ukiuweka wote pamoja, mtu unayempenda, mtu unayemwombea, unamwamini, ombeni pamoja kapo ambao mko hapa mnatusikiliza, mkipata muda ombeni pamoja, mkipata muda kuwa na muda wa pamoja, nenda out, you know, kaeni, jadilianeni jinsi ya upendo wenu. Kama kuna mahali popote Pastor Kashaa tulikuwa tunajadili tukasema kwamba katika swala la kuaminiana pia kila mmoja kwenye ndoa anatakiwa kufanya sehemu yake ya kumfanya mwenzie amwamini, sio mtu mmoja, ni kazi ya kapo wote. Kwa sababu kuna mtu mwingine anasema yeye ndio mimi simwamini, kwa hiyo na kama ndio hivyo na mimi sifanyi hivi. Hapana, kama jinsi Pastor alivyosema, tunafanya 100 kwenye ndoa, wapendwa, ni 100, sio 50-50. 100. Simama kwenye position yako. Baba, kama umeambiwa penda, penda kama hujawahi kupenda. Tena kupenda kwenu jamani, kama Kristo alivyopenda kanisa hata akafa kwa ajili yake. Alafu imagine kuna wababa hapa hata kazi hawataki kuacha wa spend time na wake zao, wakati Kristo aliacha kila kitu kule mbinguni, akaja hapa duniani. Profesa nani, Pastor Kashaa akaja hapa duniani aka spend time na sisi, akawa mwanadamu akawa mwanadamu, akaonja uchungu wote tulionao, akaonja njaa, akaonja kila kitu, jinsi alivyotupenda. Mmeambiwa mtupende hivyo hivyo. Sasa mwingine kazi tu, kazi tu anaona, mwingine marafiki, mwingine sijui vitu gani, ana virizo ni chungu nzima, sina muda wa kuspend time na mke wake, wa kuspend time na mume wake. Kazi imenizidi, nina kazi hapa, shift pale, shift pale, mtadaiwa, mtadaiwa shauleni. Wewe wekeni tu mashift, alafu wake zenu waume zenu waekeni huko wa mwisho, huko mbele ya safari mtadaiwa, kwa sababu neno la Mungu liko pale. Nasi tuachie wake zetu kama kumtii Kristo, you know, kama kumtii Kristo tunaambiwa. Kwa hiyo na hiki kitu kinaenda vizuri tu, kinaenda yaani jinsi Mungu alivyotuwekea na Pastor Kashaa alivyosema, vinaenda. Ukipenda na mwingine kutini, inakuja tu automatic. Na respect, tunarespektiana wote. Kila mtu anatakiwa kumheshimu mwenzie. Kila mtu anamheshimu mke, amheshimu mke, mume amheshimu mume. Tuambiane maneno mazuri, tukae vizuri, kwa sababu sisi katika ndoa yetu pia, katika tukikaa vizuri katika ndoa yetu, tunawatangazia hata watu wengine njia nzuri ya kumjua Yesu. Kuna neno la Mungu linasema pale kwamba tukae vizuri, enyi wake kaeni vizuri na waume zenu, ili hata watu wengine wakiwaoneni, hiyo tu inakuwa ni tosha ya kumtafuta Yesu wenu. Huyu Yesu wenu yuko wapi jamani? Huyu hebu huyu Yesu wenu ni mtapati, kwa sababu tu ameona jinsi ambavyo nyinyi mnaishi vizuri. At least unasema kwamba at least Mungu, mimi ninaomba hii huduma ulionipa ya ndoa niwezeshe. Ni maombi na kutoku give up na kuaminiana. Acha mambo ya kukaa yani unsecure all the time, unsecure. Hakuna maisha, hakuna kitu kibaya kinachovunja mahusiano kama kukaa unsecure. Kila wakati uko unsecure, lakini ukiwa unamwamini mwenzio na kumtia moyo mwenzio inakuwa ni vizuri. Na huwa ninasemaga hata kama una mtu ambaye haaminiki, wewe muamini tu kwa usalama wako, kalale vizuri, ukorome kwa raha zako.
Kwa sababu hata ukikaa unakaa unaseleleza, unapigia yule, unaangalia picha hii, huyu naye ulipiga naye wapi, huyu naye alisimama wapi, huyu naye, yote hiyo ya kazi gani? Itakusumbua bure. Wewe kazana na Mungu wako. Tuwe watu wa maneno machache, lakini tuombe kwa wingi. Yaani mwaka huu hata mimi mwenyewe nikijihubiria, tuache maneno mengi, tuombe kwa wingi. Mungu atatusaidia, atatuwezesha. Umekuwa ukieleza mume wako, umekuwa mkimweleza mke wako, umeeleza, umeeleza, ameshapata message, lakini hataki kuifanya hiyo kitu unachotaka kumweleza. Sasa rudi kwa yule ambaye ametengeneza ndoa, rudi kule, sema sasa mimi hapa kwenye maongezi, mimi nitaongea tu mambo mazuri, nitamtia moyo tu, lakini hili nitalikabidhi kwa Bwana ili Bwana alishughulikie. You know? Na kitu kingine ambacho ninachokisemea hapa, msikae hata siku moja muingie kwenye mambo ya kuaccuse mtu, kwa sababu kuna wakati tume cancel couple fulani, nilishatoaga hii example na nilishawaomba example nani couple kutoa example. Mama huyu ni mama alikuwa anapenda kumwaccuse mume wake all the time, all the time, all the time. Jamani, akifanya tu kidogo, wewe unafanya hivi, akifanya hivi, wewe ni muhuni, sasa huyu msichana hivi, wewe. Sasa yule baba akaona, jamani, mbona kila siku mimi naitwa mwizi na sijawahi kuiba? Hebu nitafute sasa ni namna gani ambapo naweza labda nikaiba ili ndio niwe mwizi vizuri. Unaona, kuaccuse mtu kwa pasipo kujua shida, unamwachia, ni kama unamkabidhi kwa adui. Ni kama unamkabidhi kwa adui. Na hata kama kuna vitu unaletewa na hata hujavihakikisha, na hata ukivihakikisha, tafuta ni namna gani utamsaidia mke wako, tafuta ni namna gani utamsaidia mume wako, kwa sababu huna mpango wa kumwacha. Hata mtu mwingine hakupigia simu, oh, mume wako ni hivi na hivi, mwambie sina mpango wa kumwacha mume wangu mimi, kwa hiyo lazima nitengeneze, lazima nitafute namna ya kumsaidia mume wangu. Usiingie kwenye mahali ambapo adui anakuletea tu kitu kidogo, mtu anakupigia tu picha kidogo, anakupigia tu simu kadogo. Haya, mtu tu ametuma ka text kwenye simu ya mume wako, na nyie mnawekaga mapassword. Mapassword hata kwa mke wako, kwani wewe ni tushushu au ni hata sijui ni kitu gani. Hata mwenzio hawezi hata kuona hiyo simu, na ukaiacha tu hapo kidogo, akaona tu mtu ameandika hapo, oh my, you are so handsome, unaanza kulalamika. Wewe mtu jamani, oh you are so beautiful. Nani anakuambia you are beautiful hapo? Ndio maana nawaambiaga siku zote, mkitaka kuleta mahusiano mazuri kabisa kwenye ndoa, kuweni wazi, weka simu ikae hapo wazi kabisa. Na mtu akikuandikia kitu mwambie Mr. Oh Mr. Pastor Kashaa, hebu ona kuna baba huyu hapa ameniambia niko beautiful. Hebu ona hapa jamani, hebu soma hapa. Unamwona amesema niko beautiful, tumjibuje? Hapa ngoja tumjibu hivi. You know? Sasa kuliko mimi nianze kuchukua simu naweza kukimbia. Sasa utamshuku kuna kitu, kwa sababu always kama unafanya kitu kibaya una wasiwasi, na kama hufanyi kitu kizuri you are so peaceful, you leave everything there open. Labda kama mnafanya kazi za mashushushu ambazo hatutakiwi kujua, sawa, hiyo nao wana simu zao, msinione kama mimi mshamba, wana simu zao. Kuna simu ya familia na kuna simu ya mashushushu. Weka hapo vitu vieleweke. Hata kama kuna mtu anasema hivi, mnapanga pamoja, mnaelewana, mnasaidiana, mnatengeneza. Muda karibu nanikimbia. Kwa hiyo nitaenda kusoma kabla sijamaliza kusoma kitu chochote, nataka nieleze pia kwenye mambo ya abuse. Nataka kuongea kwenye habari ya abuse, nitaielezea kidogo kwa haraka haraka kwa sababu pia hatupendagi kusema hicho kitu bila kuingia hapo. Ni kweli kabisa kabisa tunajua kuna ndoa ambazo ziko kwenye abuse. Na kwa kweli sisi hapo kabla hata tujafunga, hatujafika mahali ambapo tunaweza tukafunga au tukasema nini. Kama uko mahali ambapo uko kwa abuse ambayo ni physical, yani ile ambayo unajua kabisa kuna mtu unahatarisha maisha yako, please, kwa mimi na Pastor Kashaa, you have to get help. Hiyo usio ukasema nimeambiwa niombe, na wakati unajua unadundwa unadundwa, alafu unasema hapana. Ukiona uko mahali unahatarisha maisha yako, please tafuta msaada, kwa sababu kwa kweli pia hukuja ili ufe kwa ajili ya hiyo. Hapana, tafuta msaada na kutafuta msaada sio kama unamchukia mwenzio, unatafuta msaada ili asaidike. Kuna wengine ambao wameripotiwa, Wametafutiwa anger management, wamekaa vizuri, wamerudi kwenye ndoa zao zinaendelea vizuri, si ndio Pastor Kashaa? Kwa hiyo unapofanya hivyo sio kwamba unamharibia mwenzio, unamsaidia mwenzio. Kwa hiyo hatutaki kumaliza bila kueleza hicho kwamba please be careful. Lakini katika mambo yote hayo, muda umeniishia. Okay. Katika mambo yote hayo mimi sitaisoma hii. Ngoja niweke Mithali 10:19. Nitaomba wengine wote mtasoma kwa wakati wenu, kwa sababu hii inasaidia wale ambao tunakuwa na maneno mengi, tunataka tuongee vitu vingi, tunataka tushare kila kitu, tunataka tushare pale pale pale, inatuletea matatizo. Tujaze maneno ya Mungu kwa wingi ndani ya mioyo yetu, ili tuwe na maneno mazuri ya Mungu ya kusema, tukiri yale ambayo tunayataka. Kama ninamtaka mume wangu katika hali ambayo nimemuomba Mungu, acha na mimi nikiri katika hilo, acha nimtie moyo katika hilo, hata kama naona kabisa hayuko katika hilo, lakini naendelea kumtia moyo nikiamini kwamba kabisa Mungu atanisaidia na atamsaidia, atakaa katika position ambayo Mungu anamuhitaji. Na wamama, kuna ambao mnakataa kabisa, mnasema kutii ni mambo ya kizamani. Sawa, lakini mimi nakwambieni ndio Biblia hii. Kama Biblia inasema kwamba Yesu ni Bwana, ndio hii inayotuambia tutii. Sasa jamani, at least hata kama ukiona ni vipi, basi wewe mtii tu, kwa sababu aliumbwa kwanza. Adamu aliumbwa kwanza, si nyinyi mmeumbwa kwanza mkaona dunia kabla hata sisi hatujakuwepo, ndio wenyewe mkatokea. Basi hata kwa hiyo tuwatii na tuwa respect. Kwa hilo hakuna namna nyingine ambayo tutapona tusipopita katika jinsi ambavyo Mungu ametuambia tufanye. Jamani, ninarudisha kipindi. Asante Kashaa kwa kuwa timekeeper, maana mimi sometimes si keep time. I'm sorry. Samahani. Karibu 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 mtumishi Jerry kwa ajili ya kipindi kilichoendelea. Tumejitahidi, tumekomboa wakati. Hallelujah.
Amen, amen, amen. Asante sana watumishi wa Mungu, Mchungaji Anderson Kashaa na Minister Janet Kashaa kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza ya kipindi chetu hiki cha Bible Study wiki hii. Kumbuka basi title ambayo tunaanza nayo ni kuimarisha mahusiano mazuri. Subtitle ya wiki ya kwanza ikiwa kuimarisha mahusiano mazuri katika ndoa. Tumejifunza mambo mengi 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 sana, na nina imani kabisa kwamba wengi tumeweza kupata zaidi ya kimoja katika dakika hizi chache ambazo tumeweza kuwa pamoja. Lakini uzuri wa kipindi hiki, kwa ambao tuko katika kipindi wakati kiko live, unapata nafasi ya kuuliza swali ama unapata nafasi ya kuchangia katika yale ambayo umeweza kuyasikia kwa siku ya leo. Simu yako ipo katika mute kwa hivi sasa, tafadhali bonyeza alama nyota nambari 6 star 6 mara moja tu utakuwa hewani. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, utuliza swali lako ndani ya dakika 3. Watakaojibu kama tukiwa ni wakina Kashaa ama mtumishi mwingine yoyote, nawe utakupa dakika 3 kujaribisha kujibu katika hilo swali. Karibuni, tuendelee. Kama unazungumza simu yako iko katika mute, sijakusikia, na ni ruksa kwa mtu yoyote kuwa wa kwanza.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Amen, amen. Nafikiri Dr. Angela huyu, karibu kutoka Houston.
Asante sana, asante sana kaka Jerry kwa kutuongoza vizuri kabisa. Asante sana mchungaji Kashaa kwa somo zuri na mke wake kwa maelezo mazuri kabisa ya kutufundisha. Mimi nina swali ambalo litaenda kwa wote wawili. Unajua, katika hii dunia tumezaliwa wote kuweka furaha usoni na hakuna mtu aliye mkamilifu. Sasa swali langu linaelekea kwenye relationship ambapo unakuta kuna tamaa. Mmoja katika mwenzi wako umemkuta ana tamaa. Kwa kuielezea tamaa kidogo, kuna tamaa nzuri na tamaa mbaya. Kwa hiyo ile tamaa nzuri kama ya kuona rafiki amejenga nyumba, ukafanya kazi kwa bidii ukajenga, hiyo ni tamaa nzuri. Amenunua gari, ukafanya kazi kwa bidii ukanunua, hiyo ni tamaa nzuri. Umeenda kwenye graduation yake ukafanya bidii ukapata degree yako, umefanya tamaa nzuri. Sasa kuna zile tamaa mbaya umemkuta nazo mtu, mfano tamaa ya kuzinzi au tamaa ya Tamaa ya mali au tamaa ya fedha. Swali langu, je, ukiacha upendo wa Mungu na tunda la uvumilivu tulilofundishwa katika ndoa, je, kuna kanuni zozote ambazo mnaweza kumshauri huyu mwanandoa azifuate ili ziweze kumwokoa katika ndoa yake? Asante. Sisi wanasayansi tuna kanuni tatu. Sasa kama mtakuwa kwenye upande wa kiroho hazijakuwepo, basi labda mngezichukua mkaziboresha, lakini ngoja niwasikie kwanza. Karibuni, asante sana.
Wow. Amen. Sana sana kwa swali zuri kabisa hilo Dr. Angela kutoka pale Houston. Naam, limesikika vizuri. Watumishi nitawakaribisha na nikaribishe mtu mwingine wa kwanza kujaribisha kulichangia hilo. Utamsaidiaje huyo mtu kuondoka na hiyo tamaa? Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6. Sasa kundi chache kama kuna mtu yuko tayari kujump in, otherwise nitawakaribisha kina Kashaa. Okay, kuna mtu amebonyeza mara mbili. Kumbuka unabonyeza mara moja tu, *6. Okay, basi nitaokoa muda na kwenda Alabama. Karibuni.
Amen. Asante Dr. Angela kwa swali hilo. Ni kweli ni swali ambalo liko ni nyeti kweli, kwa sababu halina very clear line ya solution. Lakini kwenye Yohana 8 mstari wa 32 Yesu anasema kwamba mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Na anaposema mtaijua kweli, huko kwenye Yohana 14 mstari wa Yesu anasema kwamba mimi ni njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Yohana 8:32 Yesu alikuwa anasema kwamba mtanijua mimi Yesu ambaye ni kweli, nami nitawapatia uhuru wa kweli. Na ni kweli kwamba katika kila tatizo kuna solution, yaani katika kila shida tunayopambana nayo including hiyo ambayo imetajwa hapo, basi imethibitishwa kwamba problem na solution zinaambatana, yaani ni kama sehemu mbili za same of the same coin. Na mara nyingi tumetafuta solution sehemu ya mbali, kumbe labda solution actually eneo hilo hilo. Kwa hiyo kwa kifupi hatuna a very direct solution kwenye hiyo, lakini tungeweza kutumia pia neno la Mungu linavyosema kwamba yule ambaye yule mhusika ambaye ameonekana kwamba ana tamaa hiyo mbaya, ana kwanza tujue kwamba kwanza anamhitaji Yesu, lakini hata kama labda inawezekana kwamba ameshampata Yesu na bado akawa ameendelea na shida hiyo, basi anahitaji kwamba aweze kusubmit to a solution procedure ambayo kwanza ni ya kiroho, kwa sababu wakati mwingine tumefikiri kwamba labda problem ni problem labda ya mambo tu labda ya mwili au kwenye mind, lakini inawezekana kwamba is much much deeper. Yeah, ni adui. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba tuweze kutazama kwanza katika eneo hiyo. Hatuwezi kusema kwamba tuna a very direct solution, lakini tunaweza tukaanzia hapo na kwenye diagnosis kuweza kutafuta troubleshoot, then definitely Roho wa Mungu anatutangulia, maana Roho wa Mungu actually tunaita Holy Spirit guidance system, kwamba tukiwa tumejenga urafiki na Roho Mtakatifu ana uwezo wa kututangulia na kutufikisha kule kwenye solution, hata kama iko very complicated. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Asante sana katika hilo. Kuna mtu mwingine anataka kuongeza hapo kabla sijarudi Houston?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Karibu. Jina la kwanza pale ulipo.
Asante sana. Mimi ni dada Jajina kutoka PA. Mi naweza nikachangia kwa mawazo yangu machache.
Kiukweli, kwanza kama binadamu huwezi kumbadilisha mwanadamu mwenzio. Huwezi, yani kama mtu ulimkuta na tabia hiyo useme kwamba mimi nataka nimbadilishe huyu mtu akae kwenye shape ambayo wewe unataka, kwa kweli ni vigumu. So umekuta mtu ana tabia ya tamaa. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya wewe kama mama, let's say labda ni mimi naongelea kwa mimi mwanamke sasa. Mwanamke ana nguvu kubwa sana, kubwa sana ya ushawishi kwa mwanaume. Kwa kitu kikubwa cha kwanza ulilifanyia kazi, labda ulijaribu kukaa naye ukafanya counseling, ukaongea naye, ukaona vyote hivyo umevifanya havijaenda. Imefika mahali unajua kwa vyovyote inaleta msuguano katika familia. Kikubwa ambacho ningeweza kushauri, cha kwanza, ingia magotini. Cha pili, usimpe tena airtime ya kuongelea hilo swala. Ila unapoingia kwenye magoti, make sure ukisali saa nyingine, wakati ambao sio wa faragha, unaposali labda pamoja kwenye ibada za pamoja, ni hiyo hali, mkabidhi Mungu, alafu yeye huongei tena na hiyo. Lazima utakuwa unajituni wewe, kujishape wewe kutokuiongelea ile hali, na itamsababisha yule mtu aone, huyu mtu mbona haongei sana kuhusu lile swali. Sababu kuna mtu ambaye nilijaribu kumpa ushauri wa namna hii, yeye mume wake alikuwa anapenda kuchelewa sana kurudi nyumbani, kawa analeta ugomvi sana nyumbani kwake. Siku akaniuliza nifanyeje, nikamwambia huwezi kumbadilisha mtu mzima, unachotakiwa sasa ni wewe ubadilike. At the end of the day huyo mtu atajiprune kufata way yako wewe unavyokwenda. Alikuwa anarudi usiku na tabia kumpigia simu kila saa, uko wapi, unafanya nini, au unazidi kuchelewa, au si unaleta ugomvi. Stop doing that anymore. Dili na watoto, focus kwenye watoto na maombi. Utashangaa na yeye anaona kwamba huyu mtu mbona alikuwa ananiuliza sana hiki kitu, mbona kimepotea, mbona haniulizi, kuna kitu kingine kimeingia badala yangu. Kwa ataanza kujiuliza maswali katika kufocus kwenye ule upande ambao wewe umeshaacha huko, haupo. Sometime inasaidia, sometime Mungu anaingilia kati kwa kunyamaza kimya na kuacha Mungu atawale, na vingine vinakuja kujiseti. Huo ni ushauri wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sana sana langu Georgina kutoka pale Pennsylvania kwa jibu lako zuri hilo. Nafikiri nina nafasi sasa kwenda Houston. Tumesikia kwamba ushauri hapo, nikijaribisha kusummarize, ni endelea kupambana, lakini pambana kimkakati. Maombi, vile vile uwe na uelewa halisia wa hali halisi uliokuwa nayo, na Mungu atatenda kwa wakati wake. Nirudi kwako Dr. Angela, tuko pamoja? Kama unazungumza hapo katika mute, alama ya nyota nambari 6, star 6.
Sasa
Hey. Ni kama nakusikia kwa mbali ama mimi sikusikii. Wenzangu studio mna sasa unasikika.
unanisikia? Ya, unanisikia?
Amen. Karibu.
Okay, asanteni sana sana sana.
Sasa unasikika.
Asanteni sana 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 katika wote waliochangia, wamechangia vizuri, wamegusagusa sehemu ya pili na ya tatu vizuri kabisa, ambao wamejikita kabisa kwenye ile tunda la uvumilivu na upendo wa Mungu katika kujibu maswali yao. Sasa mimi nitawapa kidogo na ni headline ya kwanza, lakini hizo mbili wamesha changia, ni kwamba katika ndoa inabidi, cha kwanza kabisa ukiona mtu mwenye tamaa ni kutunza mfumo chanya. Ni kutunza mfumo chanya. Unafanya kama anavyofanya Bill Gates. Ukiwa na mali, umebarikiwa mali, basi jikite kutoa misaada. Usimpite maskini, uende kwenye watoto yatima, akuone unatoa misaada. Kutunza mfumo chanya unambadilisha ile tamaa yake, kwa sababu anajua kwamba unapombariki mwingine na Mungu atakushika mkono. Ya pili ambayo ameongelea dada Georgina hapo ni kwamba mwenye tamaa ya mwili ni kwamba njia ya kuokoa ni utunze uaminifu wako, yaani usilipe mabaya kwa mabaya. Yaani inamaanisha hapa kwamba wewe kama yule anazini nje, wewe usiende ukazini nje. Bora kuishi na yule aliyekukosea ukamrekebisha matendo mema Na kumuokoa kuliko kutoka nje kutafuta mkamilifu, utajuta. Yaani usikimbilie mvua ukaelekea baharini, utakufa. Kwa hiyo ni bora ubaki naye kama alivyosema dada Georgina na uendelee kumbadilisha. Sehemu ya tatu ni kwamba ameigusia mama Kashaa kidogo kwamba pale unatakiwa usimlalamikie shida yule mwenye tamaa. Jaribu sana kuepuka kumlalamikia shida. Fanya mara nyingi zaidi, mfano kama ni bahili, anza kutoa anakuona, lakini usiende ukampelekea shida yote kumlalamikia mpaka utakapoona anabadilika. Dada Georgina, ukimweka Mungu na yote ambayo umeyasema, huwaga mtu anabadilika. Watu sio ambao hawabadiliki kabisa, lakini kwa uwezo wa Mungu huwa wanabadilika. Alafu ukimkuta mwenye tamaa ya pesa, zamani wazazi wetu mnaleta pesa mnaweka kwenye karai, mnapanga. Sasa kutokana na uhalisia kwamba maisha yamebadilika, wakati imebadilika, lakini uhalisia uko pale pale. Kuna njia ya kifedha ambayo tunawasaidia wanandoa ambazo zilikuwa zinavunjika, tunaona inafanya kazi. Ni kwamba tunawaambia wanandoa, mume na mke, tunaangalia wanapata most of them ambao tumewapa ushauri wanakuwa wanaishi na cheki mbili. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hiyo cheki moja tunawapa ushauri ya baba na ya mama inafungulia joint account. Alafu hiyo cheki ya pili ya baba anashika baba, ya mama anashika mama. Hiyo ya joint account inalipa vitu vyote, mnakuwa mmecalculate rent, bills zote, chakula nini, na mara nyingi hela inayobaki hapo mna discuss pamoja cha kufanya. Hiyo ya cheki ya pili ya baba anashughulikia ndugu zake. Maana unakuta kwamba ndoa nyingi tulizoenda kutokana na extended family za Afrika, unamkuta huyu ni wa kwanza katika watoto 9, huyu wa kwanza katika watoto 10. Sasa unakuta huyu anatakiwa asaidie nyumbani kwao, asomeshe shule, sijui wakarabati nyumba ya baba imebomoka, sijui nini. Kwa hiyo mama anakarabati, anaenda upande wa kwake na baba na upande wa kwake. Lakini kuna vile vitu vya kushirikiana pamoja ambavyo vinakuwa kwenye hiyo joint venture, na Mungu huwa anasaidia, ndoa nyingi zinarudi salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante kaka Yesu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa changizo zuri hilo kutoka pale Houston, kutoka Dr. Angela, na kwa changizo hilo basi, na kwa sababu ya muda wetu na lazima kuweka nukta kwa siku ya leo, nikichukua nafasi hii kuwashukuru kwanza wote kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu hiki cha Bible Study. Kumbuka katikati ya mwezi tunakuwa tuna dakika 60 za kuweza kwa pamoja kujifunza vizuri kabisa, na tumshukuru Mungu kwamba watumishi wetu kwa siku ya leo, Mchungaji Anderson Kashaa kutoka pale Alabama pamoja na mke wake Minister Janet Kashaa wameweza kutuanzisha vizuri kabisa jinsi ya kuimarisha mahusiano mazuri. Topic ama niseme subtopic katika ndoa. Wiki ijayo Mungu akijalia toka pamoja tena katika subtopic ile ya watoto. Basi kabla tuyatawanyika, naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo, kama yupo katika nafasi nzuri ya kuzungumza, mchungaji kiongozi wa makanisa hayo moja, Pastor Absalom Nasua, ataingia kutoa nasaha zake na kutuarisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Mchungaji Nasua, karibu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Nimshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya mtumishi wa Mungu Dada Prisca Mungai-Mshana, wewe mwenyewe Hilda na Jimmy Msemo kwa kuandaa kipindi kizuri sana ambacho watumishi wa Mungu wenye uzoefu wa miaka mingi Pastor Anderson Kashaa na mke wake kutuhudumia. Mungu awabariki sana sana dawati zima pamoja na watumishi wa Mungu.
Amen.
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 Amen. Basi mimi sina la kuongezea, labda tu niende kutoa baraka za Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa kanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zako na kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Basi dawati inachukua nafasi hii kuwashukuru tena watumishi wa Mungu, mchungaji Anderson Kashaa pamoja na Minister Janet Kashaa kutoka pale Alabama kwa kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo, na wote wengi ambao tumeweza kuwa pamoja. Kumbuka basi kuisha kwa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer Line itakuwa hewani kesho saa 12 alfajiri kwa time za pale Texas. Katika namba ya Prayer Line. Tutakuwa tena hewani wiki ijayo katika sehemu ya pili ya kipindi hiki katika namba hii. Kumbuka basi tu wakati tunaelekea katika kile kipindi cha kongamano letu la 9 pale Dallas, Texas, tupo katika mfungo. Kwa wale ambao walikuwa na taarifa, tafadhali kumbuka kuangalia makundi yako yale ya Umoja Bible Study pamoja na Umoja Prayer Line, utapata maelekezo pale. Kwa mfano, muda mfupi kuanzia hivi sasa utapata maelekezo ya kile ambacho utakuwa kinakusaidia kukuongoza katika mfungo wako katika siku ya tatu kuamkia siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa niaba basi ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkonyi. Tuatika wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.